Una mahusiano na yule jamaa? Una mahusiano?
Aya, nikikubali itakuwaje?
Ah, ukikubali sasa ndo tutajua namna ya kukusaidia. Maana yake usipokubali hausaidiki.
Yaani nisaidiwe nini labda?
Tukusaidie kwanza namna ya pakuishi, namna ya kumlea huyo mtoto na vitu vingine.
Sasa jamani, kwani mimi nimesema sina pa kuishi labda au?
Blaza, umesikia? Hivyo tumalize tatizo. Hebu vaa vizuri. Vaa vizuri kwanza nguo zako.
Sasa sitakuwa napata taratibu.
Ndio basi sawa, vaa nguo zako. Vaa blaza wangu. Vaa nguo zako, vaa. Oa, tulia mwanangu. Oa, hii sio hivyo, wanaume hatugombani mwanangu. Hebu tulia mwanangu.
Sawa, poa.
Tulia eh. Dada kaa hapo hivi. Kaa hapo hivi. Kama unataka kuanza kupigana na mwanaume mwenzako kisha mwanamke.
Sasa mke wangu, mimi nazungumzia ndoa ujue.
Sikia, sawa.
Mimi sizungumzia wala. Ni mke wangu.
Sikia, sawa. Ingia kwenye hicho chumba hapo. Sawa, ingia kwenye hicho chumba.
Kuna nini?
Ingia wewe, ingia chumba hii.
Sasa kuna nini?
Kiingia kwenye hapo kwenye hicho chumba. Ingia kwenye hicho chumba mama. Wewe ingia kwenye hicho chumba. Da. Mambo gani haya mnataka kupaharibu hapo? Eneo lina amani hili.
Wife. Asante.
Vaa viatu vyako. Weka huko utakao vya huyo jamaa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Una mahusiano na yule jamaa? Una mahusiano?
Aya, nikikubali itakuwaje?
Ah, ukikubali sasa ndo tutajua namna ya kukusaidia. Maana yake usipokubali hausaidiki.
Yaani nisaidiwe nini labda?
Tukusaidie kwanza namna ya pakuishi, namna ya kumlea huyo mtoto na vitu vingine.
Sasa jamani, kwani mimi nimesema sina pa kuishi labda au?
Ah, sawa, una mahusiano naye? Una. Sawa. Selemani, naomba simu ile. Ngojea. Kaa naye yule jamaa kaka, funga mlango.
Kazi ipo.
Sawa. Mfano tu hii hapa. Kuna message ndefu ulituma ya matusi. Sijui ulituma kwenda wapi. Lakini ngoja niangalie tarehe hapa mtazamaji afu nikujuze. Hii ilikuwa ni Saturday April, afu kumbe hao wameanza muda. Wameanza muda. Kumbe mmeanza muda. Mmeanza muda. Dada, mahusiano mmeanza muda.
Sio sana.
Nyama.
Kazi.
Kimeumana. Ah, usifanye hivyo. Usifanye hivyo dada, usifanye hivyo tafadhali. Usifanye hivyo.
Mwanangu
Dada, mama mshike huyo.
utapata hasara, muache.
Unatembea na mume wangu mimi.
Kwani wewe mwanangu amezaliwa naye?
Usema unatembea na mume wangu. Ah, mama wewe hujui sisi tumetoka wapi mama unyewe kaka mimi
Da.
Tuliza hasira, usimpige.
nimevumilia mambo mengi sana. Mimi nimekuwa mpaka madagani mpaka sasa njoo.
Wewe usimpige, nakwambia utapata lawama bwana.
Mama sikia, kaa hapa afu dada akaa hapa. Dada sogea pale samani. Sogea hapo, tuendelee.
Mungu wangu ni pressure mimi.
Pole dada, pole. Ndio ukubwa huu. Sogea pale, mama kaa hapa hivi kidogo. Usalama uwepo. Mmeanza sio muda?
Haya, nimejibu, mnaanza kunipiga. Sasa mimi hapo nitaendelea kuongea?
Ah, basi akupigi mtu, tunataka kusikia kutoka kwako.
Hamna atakaye kupiga hapa.
Una mahusiano naye una?
Kupiga mtu yoyote.
Ninaye.
Ya muda gani hayo mahusiano?
Mungu.
Tarehe si umeangalia hapo ama?
Sawa. Ujauzito ni wa nani? Ujauzito wa Sele au wa mume wake na dada?
Hilo siwezi kujibu mpaka wote wawili, Sele na bosi.
Sawa. Dada, nakusomea hii message, nakusomea na tarehe ile. Ilitumwa Saturday 25, yani siku ya Jumamosi April at saa 4 asubuhi na dakika 56. Dada alituma message ndefu ya matusi, sijui kwenda kwa nani, naiona tu namba hapa. Ulimwambia we, siwezi, mtazamaji sitoweza kutamka matusi rasmi. Unajua kipindi changu kinatazama pia na watoto, watu wazima, wakubwa, wazee, kwa hiyo sitoweza kuweka lugha chafu. Wewe dada ulituma message lakini ni za matusi makubwa. Ulisema we ni,
Nimesha kukanya, achana na mwanaume wangu. Upuuzi huo nimeuchoka. Ifike wakati ujue kwamba sipendi. We malaya, sitaki nisikie tena una ukaribu na mwanaume wangu. Nakuta vimeseji vyako vya kujiombesha hela. Fanya kazi, acha mimi nakaa na mwanaume wangu sina amani kwa ajili yako wewe mpuuzi. Ifike wakati ujue nimekuchoka, achana na mwanaume wangu. Ungejua ninavyompenda Gil, usingejipitisha mbele yake. Nampenda sana.
Hey.
Na ukitaka nikufanye kitu chochote kibaya, nipo tayari kukufanya kwa ajili yake. Kaa mbali na maisha yetu, hakutaki. Kutwa kujitongozesha na kujitumisha meseji za kujipendekeza. Kaa mbali na maisha yetu. Nina swali moja tu kwako, usitaki tuzungushane sana. Umekuwa mwema, umekuwa unasema kila kitu wazi. Hii message ulituma wewe kutuma wewe?
Niliituma mimi.
Ulimtumia nani? Mwanamke gani huyu wa Gili? Kati mke wa huyo Gilbert ni huyu dada hapa.
Huyo ni mwanamke wake wa pembeni mwingine ambaye nilikuta message
Kwa hiyo unagombana
Ulikuta message kwenye simu ya nani?
kwenye simu ya Gilbert.
Kwa hiyo ulivyokuta message, hebu tusimulie hiyo ilikuwaje? Tusimulie kwanza, tusimulie.
Sasa sijui hata nisemeje kwa sababu nimeshakwambia nilikuta message kwenye simu ya bosi. Katika kupitia pitia nikachukua,
Ulikuta message mkiwa kwenye mazingira gani sasa?
alinipa nimwekee chaji.
Na kwa nini usome simu ya bosi
Na kwa nini usome message zake?
si mwanaume wake atachaje kusoma? Maana mpekuzi hata kushinda mimi mwenyewe.
Ipo hivyo.
Kwa hiyo ukakuta hiyo namba kwamba imetuma message gani? Samani, lakini tunahitaji kujua huyo mwanamke alituma kitu gani.
Alituma tu ujumbe wa kawaida, alikuwa anamsubiria afike, lakini mwanaume hakwenda.
Wewe ukaona umtukane.
Jamani kaka, kutukana kwani si kawaida?
Hebu kaka Ivani.
Wewe unaona kutukana ni kawaida.
Kaka samani.
Ni kawaida.
Ndiyo kaka.
Kwa hiyo huyu anayetukanwa ni mwanamke.
Ndiyo dada. Nachanganyikiwa. Ni kimada.
mwanamke mwingine?
Yaani yule anamtukana mwanamke vile kwa ajili ya mume wangu mimi.
Unaomtukana ni mwanamke mwingine, si ndio?
Ndio.
Ambaye pia ana mahusiano ana mahusiano
Ni mwanamke wake kabisa, ni mwanamke wake kabisa, sio mimi, kwa sababu ndo maana nashangaa mnanishtumu mimi peke yangu. Sipo mimi peke yangu jamani, kuna wengine huko nje na ni zaidi ya, yani zaidi ya wawili.
Mume wangu ana nini Gilbert?
ambaye ana mahusiano nao.
Kwa hiyo unapambania mume wa mtu, si ndio?
Halo.
Eh? Yaani unamtukana mke mwenzako wa nje kwa ajili ya mume wangu mimi. Sio tafuta cha kwako ukae nacho, pambania mume wangu mimi. Eh, sawa dada ni kiboko. Ah, sikutarajia. Kumbe ni chui kiasi kumejificha ngozi ya kondoo. Kuhusumu.
Haya, anamkia mtu anapiga magoti, akikaribisha chakula anakaa kabisa.
Huyu huwaga anapiga magoti.
Kaka
Akikukaribisha anapiga magoti.
wewe.
Si ndio sasa amepata msichana mwenye heshima, akikukaribisha sijui anapiga magoti, akikuletea maji ya kunywa anapiga magoti. Kiko wapi leo?
Yaani mama huyu msana anaweza akakuua taratibu. Huyu anaweza mama. Haki ya Mungu anaweza huyu binti.
Anaweza
Anaweza kakangu.
Hamna awezaye.
Hivi anafanya moyoni madogo.
makubwa hayo.
Mpaka ina maana hapa anataka kuchukua mpaka nafasi yangu kwamba yeye ndio mstari wa mbele.
Sasa kwa nini wewe mwenyewe ni kimada ukaamua kumtukana kimada mwenzako?
Sababu ipo,
Sababu gani?
hata yeye anaijua.
Si ndio tuambie sisi sababu gani?
Nimesema hata yeye pia anaijua,
Nani anayejua?
yeye mwenyewe.
Na
Huyo Gilbert.
Yes.
Sababu gani sasa ndio tuambie?
Jamani, nimesema kuna sababu ndo maana.
Basi sawa.
Kaka wewe kashakuwa jeuri wewe.
Sawa. Una namba za hao wanawake? Tunaomba kujua kutoka kwako. Una namba za hao wanawake?
Nayo moja.
Wapo wanawake wangapi?
Ni zaidi ya wawili, ila nina namba ya mtu mmoja tu.
Ni zaidi ya wawili. Wote ni wanawake zake.
Ndio.
Basi tusaidie hiyo namba moja.
Ili iweje?
Wewe tusaidie namba, hayo mengine tutajua sisi.
Bwana, unajua ukiuliza maswali nini wewe? Toa namba bwana.
namba wapigie.
Wewe tupe namba, wewe sio mumeo huyo unajua.
Najua kama sio mume wangu.
Sasa unashirikisha
Sasa unachokaza namba nini sasa?
Si utoe namba.
Kinachokusibu ni nini?
Haya sawa, ninaagea.
Haya, tupe namba. Simu hii hapo. Mtazamaji, kama ulivyosikia brother na wanawake wengine ambao
Dada tumekuta message akiwa anawatukana na kuwashutumu waachane na mume wake. Kumbuka yeye mwenyewe sio mume wake, ila yeye mwenyewe kumbe anaumia kwa mume wa mwenzake.
Wote mchepuko kuolewa mume wa mtu.
Lakini anaumia.
Mmekosa haya.
Tusaidie namba hiyo.
Mwanangu kazi unayo.
Kazi
Kazi anayo.
Yaani sikujua kama ningefufua mambo mazito kama haya.
kabisa, mshahara tu ndo ana. Namba imeseviwa Maria Mchepuko. Mbona shtuka unamjua?
Maria. Kaka, labda unitajie namba mwisho.
Nikutajie namba. Labda itakuwepo kwenye simu yako. Ngoja nakutajia hapa.
Maana hilo jina subiri kidogo linanichanganya. Huyu mwana.
Bwana, namba imeseviwa Maria Mchepuko.
Hebu nitajie kakangu.
Kwa hiyo mwenzako nao umemsave Mchepuko. Hii hapa iangalie, mwisho nikaitaja hapa. Waambia wenzangu wakaicapture pale wakaanza kumpigia maana hawachelewi.
Basi.
Unayo?
Ninayo.
Unamjua huyo mtu?
Namjua.
Ni nani?
Mume wangu.
Ni nani huyo mtu?
Huyo msichana anafanya kazi
Anafanya naye kazi?
ofisi moja na mume wangu.
Wanafanya kazi ofisi moja.
Anaitwa Maria.
Ah, ngoja dada, ngoja yeye. Watu wakutuharibia shughuli.
Kikulacho.
Kwa hiyo unamjua vizuri kabisa?
Yaani namjua vizuri.
Na yeye anakujua.
Anakuja hadi nyumbani.
Anakuja hadi kwako.
Mpaka nyumbani kuleta mafaili kazi akitumwa na mume wangu anazileta pale nyumbani. Mume wangu asipoenda kazini siku hiyo anakuja. Na sio tu kuja nyumbani. Mimi nishia kutoka mimi huyu na mwanangu. Nikamwacha mume wangu na huyo Maria. Sasa sijui hata kilifanyika nini. Yaani huyu ndo azidi kuchanganya, ananiambia kwamba huyu mwanamke kumbe
Kwa hiyo hujawahi kujua hata kama ana mahusiano na mume wako.
Sijawahi kakangu. Sijawahi kujua.
Ila ni anafanya kazi ofisi na mume wako.
Yaani sekretari wake, yaani sio unanielewa vizuri.
Na sekretari wa ofisi yao.
Yaani kwa so ofisi yake, yaani yeye. Sio unanielewa?
Ah.
Yaani kwamba huwezi kumfikia mume wangu mpaka uanze na Maria. Sio umenielewa?
Umekwisha mwanangu.
Mbona sasa hiyo hatari hiyo? Kwa sababu hapa kumbe tunahangaika na moja, kumbe kuna mbili. Yale yale ya kina Ashura, kina Amina.
Umekwisha.
Kwa hiyo wewe huyo dada unamfahamu?
Sijawahi kuonana naye ila tu nilikuwa na chat naye.
Mbona huyu anasema mmesha siku moja mmetoka naye au huyu hakuwepo hiyo siku?
Anamfahamu lakini anadhani hajui kama ndo Maria.
Hebu muelezee kwanza kama anamfahamu.
Yaani mpaka ajisikia vibaya kuongea kakaangu.
Ila umjui wewe, umjui kwa kumuona.
Labda nikimuona nitamkumbuka.
Wewe Maria analetaka document za shemeji yako mjui wewe?
Sasa si anakujaga siku moja moja, kwani anakujaga kila siku?
Ndio huyo sasa mke mwenzio.
Sio mke mwenzangu, mke mwenzako wewe.
Ni wewe sio mke mwenzio.
Kwani wewe si mnani wako?
Na nani mwanangu?
Ah, mimi si shei naye.
Wewe unashangaa mwanangu.
Selemani, mlete Selemani. Ngoja hapa kuna jambo inabidi tulimalize. Hilo finyia hilo. Hilo hatuliachii hilo. Hatulimezei damu hilo. Selemani, mlete Selemani.
Kwa kweli mna matatizo wasichana.
Hakikisha pana fungu hapo blaza. Kazi ipo.
Kazi.
Dada, Selemani huyu hapo. Muulize kwanza kuhusu mimi. Amekiri kwamba kweli bosi wake ni wana mahusiano.
Ndo atuambie sasa hiyo mimba ni ya bosi wake au ni ya nani?
Aitwe na yeye.
Ah, yule hatuwezi kumtoa pale tulipomweka. Mimba ni ya nani?
Seme tu na yeye akija ataambiwa.
Ya kwake.
Yeye bosi wako.
Ya nani? Ya mimba ya Jamal.
Mm.
Kwa sasa ulivyokipachika mtoto wa watu.
Yaani wewe kuruhusu kunifanya mimi hivyo jamani.
Poa brother, basi ngojeni mimi niwaache. Nimeshinda hapa, sijafanya kazi leo. Yaani kikweli kwanza nimechoka.
Hivi unajua kuhusu mimi na mume wangu tumetokea wapi wewe?
Msichana mbaya wewe.
Kwani wewe kwa siku una nani shilingi ngapi?
Msichana mbaya sana. Na ukitoka hapa utafanya
Kwa siku kama upepo umekubali 20,000, 18,000.
Kwa hiyo hujapiga kazi.
Asubuhi nimekuja hapa, nimeitwa asubuhi, nilikuwa sijaanza hata kazi.
Kwa hapo leo hujaingiza hela kabisa.
Sina hata shilingi 10 hapa.
Meja Senge namba 100,000 hapo.
Ila asante, asante. Asante. Asante.
Kuruhusu.
Utachagua wewe sasa ukaishi na huyo bosi au vipi?
Umetuweza dada.
sio atachagua, ndo ashachagua, ndo maana wewe akakutukana.
Na ipo siku hata
Hivyo mpaka leo una tabia kabisa kwa unamkuta.
huyo unayemthamini ipo siku utamtukana.
Na jeuri anayo. Binti.
Yaani huyu anatakiwa tu aseme ukweli, umeona? Akishasema ukweli inakuwa rahisi kuliko hivi
Ukitoka hapa
Kakaangu aseme nini tena?
anatupeleka anaturudisha.
kakusanye kilicho chako nyumbani.
Kashakwambia mimba ya mume wangu, kashakwambia. Bado unaona kabisa anagombana na michepuko ya mume wangu. Mama mwenye nyumba
Huyo bosi
Na anapata wapi hiyo nguvu? Wewe unapata wapi hiyo nguvu dadangu?
kweli. Tamaa tu yote inakufanya.
Mimi sitaki tena kuhojiwa hojiwa.
Utaki?
Hutaki kuhojiwa?
Sitaki kuhojiwa tena, nimechoka.
Kwa mimba ya Gilbert.
Huyu shetani kweli huyu.
Eh?
Huyu shetani huyu.
Kwa hiyo ulivyoambiwa ukubali moja kwa moja.
Na alikuwa na lofa.
Sawa. Bwana, mimi nakupatia kiasi cha shilingi 100,000 hiki. Tumekupotezea muda wako, umesema kwa siku unapata 20,000. Ehe, isionekane sasa ndo 2 hiyo, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 hapo.
Nashukuru sana ila huyu shetani
Kwa hapo wewe sasa nataka mimi nimekupa hiyo usiondoke mpaka mwisho wa hii jamii. Nataka mimi usiondoke mpaka mwisho wa nani. Kikubwa ushaambiwa mimba?
sio ya kwangu.
Mimba?
Sio ya kwangu.
Maanake ulitaka kuanza kujipa muhimu kwenye maisha ya watu ambao kuhusu.
Kweli.
Sasa wewe hata hivyo
Pambania maisha yako kaka. Acha kupambana na wanawake.
na hata hujui kwa amevitoa
Wewe mtu ametoka sijui wapi huko umekutana naye
na ataondoka utaviacha.
na utaondoka utaviacha.
hapa mjini unaanza kuleta undugu.
Utaviacha.
Pambania maisha yako. Sijui umenipata?
Kuonea huruma sana.
Nimekuelewa bro.
Pambania maisha yako kaka. Wewe ni kijana mwenye nguvu, pambania maisha yako.
Yaani ulivyokuwa una akili. Ushamwona mwanaume na mke wake. Dada na michepuko nje.
Nimekuelewa na nimejifunza mengi sana.
Bado tu unadumu na mimba unabeba.
Jifunze sasa, jifunze.
Yaani mpaka hapa nimejifunza vitu vingi sana.
Apigiwe huyo mwanamke. Huyo mwanamke mwingine naye apigiwe.
Nimpige.
Yaani tuharibu kila kona, mpigie. Wewe si unajiona naye?
Yeah.
Muombe afike hapa. Mtazamaji, kuna mwanamke mwingine ambaye ni secretary wa ofisi ya kina brother hapa.
Simu yangu siko hapo.
Ana mahusiano naye, tunataka afike.
Hiyo ni simu ya mume wangu.
Hii hapa.
Safi sana.
Hatukuruhusu aondoke nayo.
Anaweza akampigia kule.
Mpigie hapa hapa. Lengo tuzungumze naye.
Haina shida kaka.
Bora ukalime nyumbani.
Bora?
Bora akalime nyumbani kwao. Au ulitumwa uje kuharibu ndoa za watu.
Sasa nilivyomsave dada, kaka. Umeona nilivyomsave? Maria ofisini.
Na huko amesevua hivyo Maria ofisini.
Halo.
Halo, mambo?
Poa, habari?
Safi mzima.
Mzima? Shikamoo.
Marahaba za kwako.
Salama, si wewe?
Safi. Maria uko?
Nipo kazini hapa.
Sasa nilikuwa na shida na wewe.
Mm.
Kuna maagizo Gilbert amenipa. Sasa mimi niko sehemu nimebana, unaweza ukaja?
Okay, sawa. Wapi?
Sinza kwa Remi.
Sinza kwa Lemi.
Nakutumia location.
Aya, sawa.
Na usichelewe kipenzi.
Aya, ngoja ni bolti.
Na poa.
Kweli naona watu hapo wamemsema Maria ofisini. Sasa msikia, mpigie, mwambie kabisa nakutumia live location afike mpaka hapa.
Na yeye mwenyewe ananijua kabisa.
Mambo ya kufika kule barabarani ndo aanze kuja huku yasiwepo.
Nimwambie hivyo.
Yaani jamani, ona hii dunia inavyoshangaza. Yaani kimada ambaye kitu sio chake na yeye anapata nguvu ya kumtia mkwala kimada mwenzake.
Anakuwa na uchungu na mume wa mtu na yeye. Unajua kuna mke wake, kuna kimada chake.
Maria, nakutumia live location uje moja kwa moja mpaka niliko.
Halo. Ade. Aya, sawa.
Wewe na haja kuuliza, wewe ninavyokutumia tuifuate kama ilivyo.
Aya.
Na sawa.
Dadangu, wewe uone kama umeharibu maisha yako?
Sidhani kama nimeharibu.
Wewe umeyatengeneza.
Wewe aje.
Sijajua kwa sababu mtoto ni baraka pia.
Wewe limbukeni.
Mtoto ni baraka, ila sasa sio mtoto wa mume wa mtu.
Wewe sio kwa kaburi sasa.
Wewe umetoka ulipotoka, umekuja kwa lengo la kutafuta maisha. Kwa nini unajaribia maisha yako kwa tamaa ndogo ndogo?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.